Matukio Live TV habari.
Mwenyekiti amekuwa na tuhuma ya milioni 300 baada ya kuwasomea mwaka jana wananchi kwamba polisi jamii wanaingiza kipato kwenye mtaa milioni 300, alafu akajenga ofisi bila kamati, akajenga ofisi peke yake, alafu ana miaka 3 bila kuitisha kikao cha aina yoyote. Ndio hicho alichoitisha cha mara ya kwanza. Basi kuanzia hapo wananchi mpaka leo sasa walikuwa wamesubiri, maana walisema uchunguzi uendelee. Uchunguzi haujaendelea mpaka leo.
Mama kimbia. Hamna kukimbia. Kama wanatupiga watupigie hapa. Hakuna kukimbia askari. Watupigie hapa, watuulie hapa. Mnakimbia nini wananchi? Sisi tuko kwenye mtaa wetu. Hawa wenyewe wanalinda amani. Kama wanalinda amani mnakimbia nini? Hawa si walinda amani? Tunaogopa nini kwenye mtaa wetu? Sisi ni Wananyanza na tumeamua la kwetu. Miaka mingi tumeteseka. Watuulie hapa. Sisi tumeibiwa na nyingi sana kwenye mtaa. Kuna polisi jamii, kuna makasho walikuwa kule juu. Pesa nyingi sana zimechukuliwa. Huyu mwenyekiti baada ya kuingia, tumekuja kusomea mapato na matumizi feki.
Kwa mwenyekiti ni kwamba tutendea kijijini kwetu ni kunyanyasa kila siku na kuadhibiwa kama vile mbuzi. Polisi jamii wamezidi kunyanyasa watu wasiokuwa na hatia. Tumezoea kufyatua tofali na hatuna ajira. Ajira kubwa iliyopo ni watu wa kutoka mbali. Mtaa wa Nyanza kuna watu 14 tu katika watu 48. Sasa tunaona tutendea haki hiyo, tumechoka. Mtu anaenda kunya tu anapigwa viboko, maana yake nini? Tumechoka.
Toka aingie madarakani, kikao cha mapato na matumizi amesoma mara moja tu. Tuna bendera ya taifa hapa. Toka amechaguliwa haijawahi kupanda hapa bendera ya taifa. Wa nini huyo? Mapenda na taifa lake. Hatumtaki aondoke. Tunataka mkuu wa wilaya aje hapa, tuteue mwenyekiti wa muda mpaka uchaguzi utakapofika. Hatumtaki kabisa.
Tangu mimi nimekuja, shughuli za maendeleo zimesimama. Hakuna maendeleo yoyote kwenye mtaa huu, tunashindwa. Na ndio maana mimi nilifanya kikao kwa mujibu wa sheria, na ni pale tu ambapo mimi nilianzia na hapa mpaka leo. Lakini kwa vile wao wananchi wameamua kukataa, wanahitaji taarifa za nyuma, nimeamua tuahirishe kikao ili kutoleta uvunjifu wa amani.